Maono kasimama, macho kama taa. Msivuruge mizizi ya babu zetu hapa hapa. Kila mtu akanyamaza, wakatazama mtoto maajabu, hakika si wa kawaida. Oh, Maono, mtoto wa hekima nalinda.
Zawadi, Kadzo, njooni, msiogope. Mimi ni msaidizi kwenu na naitwa Maono na naona kifo mbeleni.
Kifo?
Nenda Majakuma. Bebeni mizigo yenu na munifuate.
Najaribu. Huyo kijana ni hatari sana. Ni kijana hapendi dhulma. Lakini wacha tujaribu. Nitafanya juu chini mpaka kila kitu kitakuwa sawa.
Nakuaminia mganga, fanya mambo yako.
Wacha nikupe dawa.
Cheche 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 na mala manani mlagule cheche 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 na mala manani mlagule cheche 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 na mala manani mlagule.
Hiyo dawa ina masharti. Sharti la kwanza, unaenda peke yako, usiwe na mnunuzi kwenye shamba. Usishikane na mnunuzi. Shika.
Mganga, itakuwaje kazi? Mnunuzi mwenyewe hakujui, mimi ndo ninakujua. Atafika vipi bila kwenda na mimi?
Sharti la pili, hiyo dawa inazikwa na yai. Yai lenyewe la kuku mtetea ambaye yuanza kutaga. Na anapolizika asionekane na mtu. Aizike shambani ama nyumbani. Sharti la mwisho, usilale na mke wako mpaka hii kazi itimie. Ole wake ulale na mke wako, shauri yako.
Tete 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 na mala mwana aje humlagule tete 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 na mala mwana aje humlagule.
Ah, hiyo kazi nyingine niachie mwenyewe.
Wewe nenda. Nenda, usiangalie nyuma. Toka kinyume nyume. Toka kinyume nyume. Haya, geuka. Uende na usiangalie nyuma. Tete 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 tete.
Hivyo na leo da leo vipi?
Mwenyewe cheki.
Lakini cheki ni bana, hizi midili zetu twafanya bana. Huu bosi vipi, atuchukulia poa nini?
Achana bosi bwana, siku hizi amelaza damu ule. Wewe mwelewi.
Hata simuelewi.
Kila yani kila time tukipata ngwede ndio ichapa yeye. Kwani sisi hatufai kuchapa? Tuchukulia hatuna ukweru nini?
Angalia basi, mimi nakwambia kwa rada ya leo basi ni sisi.
Umalize mwanangu. Chukua hapo.
Kwa fresh.
Chukua. Lakini kwa tamu niachie.
Ni tamu yako yangu leo.
Tulia, uchungu tamu vipi wewe?
Alafu cheki nasikia leo kunshuka watu huku.
Sasa ndo nakwambia hapo tutachapa sisi. Sima kwamba utegee dakika tunapita sasa hivi hapa.
Angalia. Basi wewe vipi rada sasa, wakifika tuwafanyie nini hapa?
Umalize mwanangu. Kujipanga nilijipanga mapema sana.
Basi tuangalie angalie, maybe wanaweza tupita huku.
Vitu vyenyewe mwenyewe nikikufanya wewe, siona mashtuko.
Kwa vile uko full.
Umalize.
Sawa, tuangalie maana hata.
Mume wangu, hizi kucha zimekuwa
Mke wangu naye nenda kuchunguza chunguza kweli, kucha ziko sawa hizi.
ndiyo kazi yangu hii. Hii ndio kazi yangu.
Anifurahisha.
Nisipokuchunguza wewe nitamchunguza nani?
Hakuna. Basi tuyaache hayo.
Wakumbuka kuna siku nilikwambia kwamba nitazungumza na shemeji yako kuhusu shamba, atutafutie shamba katika zile sehemu za mashambani kule.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Sasa si tayari ashanipa ripoti na ashaniambia kwamba shamba ashapata. Kwa hivyo wakati wowote mimi naweza funga safari kwenda kuiangalia ile shamba.
Sawa mume wangu, lakini hilo shamba amelipata sehemu gani?
Kwa kweli sehemu aliyoniambia, aliniambia alipata katika sehemu za Shakahola kule. Ni sehemu ambayo ni nzuri, na chifu wa kule aliniambia ni chifu aitwa Kazungu.
Mume wangu, sawa kweli alipata huko Shakahola. Bora isiwe basi ni msituni, maanake kule msitu ni mkubwa. Humo ndani kuna mandovu, kuna masimba, kuna manyani, kuna kila aina ya wanyama. Tusende basi si tukawa ni wenye kwenda kushambuliwa na hayo masimba na mandovu.
Mke wangu, kwa hilo toa shaka, kwa sababu nina imani kubwa kwamba shemeji yako hawezi akatutia katika matata. Nina imani kwamba shamba hilo ni shamba zuri na ni sehemu pia kuna kaa watu. Kitu ambacho kwamba alinihakikishia, ananiambia ni shamba ambalo lina rutuba nzuri, mimea inapatikana vizuri, makulima yanapatikana. Itakuwa ni furaha wakati sisi tuko kule na tunalima na vyakula vinapatikana. Kwa hivyo kwa hilo toa shaka mke wangu.
Sasa ndio umenigusa pale ninapopataka mimi, sababu sasa shamba ni kitu muhimu sana. Mi huona wamama tu wakipita huku wakiuza mabiringanya, mikunde, mabenda, lakini sasa nitalima mwenyewe, niwasambazie mi mwenyewe.
Na isitoshe mke wangu, kama unavyojua hata hivi vyakula vyote tunavyonunua vibandani, masokoni, vinatoka mashambani.
Kweli.
Kule wanalima, wanapakia kwa magari, ndio wanaleta mpaka sisi tunanunua. Kwa hivyo huenda na sisi pia tukalima kule, tukapata vyakula kule, mpaka tukaanza kusupply pia, tukaanza kufanya biashara.
Amin, insha Allah, Mwenyezi Mungu atutakabalie, iwe ndio basi kauli yako hiyo, ndio basi iwe ndio.
Alhamdulillah. Lakini mke wangu, vidole umeishi town muda mrefu, vitalima kweli hivi?
Yani wewe kwani wanionaje mimi? Yani wewe mimi siwezi kulima eh?
Abasi, yaishi.
Wala yote tumwachie Maulana.
Yalima.
Mimi ikifika ile siku ya safari, basi mimi nitakwenda tizama ile shamba.
Mimi nakutakia kila la kheri, inshallah itakuwa kheri.
Amin. Sasa mke. Asante. Shukrani.
Karibu. Naona unchoka choka kweli.
Asanteni sana wanangu.
Sasa
Naam.
tuliongea na mama na mama amekubali kurudi nyumbani.
Ndio.
Sasa.
Sasa sijui wewe baba yetu kama umekubali kumpokea mama yetu.
Kwanza kabisa nampenda sana mama yenu.
Naam.
Na mmekujua na wazo zuri. Na yale yote yaliyofanyika nyuma tuyaache hayo. Lakini nawaahidi hayatajirudia tena hayo.
Vizuri pia.
Anaweza kuja nyumbani.
Sawa baba, tumefurahi kusikia hivyo na tumtarajie mama wakati wote nyumbani.
Sawa wanangu, mimi pia nimepata simu. Wakati wowote wageni, kuna wageni watakuja hapa.
Wageni gani tena baba?
Sio tie wasiwasi. Hapo wakati wageni watakapokuja, basi mtakuja kujua wamekuja kivipi.
Oh, sawa, haina shida. Tutawapokea, sisi tuko hapa.
Tutarajie tu wageni watakuja.
Sawa sawa.
Mwanangu naona pisi mbili pale, black na white, wasemaje sasa?
Ami wangu
Yupi?
Wa pili. Apela ni mbili na dogo moja, usiwacheki. Sasa ile dogo tuachana naye. Ni zile ngwede peke yake.
Kwa ni dogo.
Dogo achana naye, mbona leo.
Sawa.
Halo. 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 Sikusikii vizuri. Halo.
Unaongea na nani?
Halo. Halo. Sikusikii. Halo. Sasa nakusikia.
Halo.
Halo.
Ndedera.
Nakupata sasa.
Nilikuwa nasema.
Naam, haya.
Ile dawa tayari nishapata. Niko nayo hapa lakini ni masharti.
Masharti si tatizo. Tatizo ni dawa ifanye kazi.
Sasa inatakikana tuichimbie kwa boma lako tuizike. Ama shambani kando kwa ile shamba lenye tunauza. Sasa kabla wale kikao kianze, uwe umeizika.
Ni sawa basi.
Sawa.
Bora mambo yawe sawa tu.
Sawa. Mimi niko njiani sasa ina.
Sawa sawa. Haya.
Oh, tulia mwanangu. Unijua kubomoa mimi.
Naam, Bwana Ismail.
Naam.
Naona umeshafika sasa.
Bwana.
Karibu sana.
Mimi nashukuru.
Ndio.
Sasa nimekuja.
Naam.
Ile dawa niko nayo hapa.
Umekuja nayo eh?
Nataka nikupatie. Uizike nyuma ya nyumba huko.
Ndio.
Lakini uhakikishe hakuna mtu yote anakuona.
Ndio.
Na ufanye halahala kabla yule bwana mkubwa hajakuja. Kila kitu tumalize. Akija sisi ni kuelekea kwa shamba tuchukue pesa.
Sawa.
Na kabla uzike, uhakikishe umenuia kila kitu chenye unataka.
Ndio.
Tuchukue pesa tuende zetu.
Sawa kabisa.
Sawa.
Sawa kabisa.
Ona ujinga uliofanya sasa.
Ujinga gani babu wewe?
Kwani mimi ulikuwa ukiniacholewa mbele kuwa kuna shida gani?
Unajua una utoto wangu na changu kwa tatizo lipi?
Wewe bana.
Tuache nao mwanangu, lakini umcheki vipi yule mtoto?
Mata naona sio kawaida.
Oh, mwanangu pale alikuwa tupigana ampotea hata nikashtuka.
Wasema nini? Tuache.
Chini mautoto.
Wenzetu. Na sisi ona mida.
Maono kasimama, macho kamata, msivuruge mizizi ya babu zetu hapa hapa. Kila mtu akanyamaza, wakatazama mtoto maajabu, hakika si wa kawaida. Oh, Maono, mtoto wa hekima nalinda shamba. Maono, hataki uzwe ardhi ya thamani, tulinde tuijenge, tusiuze ovyo. Maono simama kama mlinzi wa kizazi. Wengine walimcheka, ni mtoto tu huyu.
Lakini ardhi ilitetemeka.